Imetoa wito kwa washirika wake kimaendeleo na watu binafsi kujitokeza kusaidia mpango wa kuwakimu wasiojimudu katika jamii, hasa wakongwe. Waziri wa Michezo, Utamaduni na Turathi Balozi Amina Mohamed alisema wazee wanahitaji usaidizi wa dharura hasa nyakati hizi ngumu.
Kufikia katikati ya mwaka 2020, takwimu zinaonyesha watu milioni 1.09 walikuwa wakinufaika kutokana na mpango wa serikali wa kusambazwa kwa wakongwe almaarufu Inua Jamii, huku idadi ya walio na umri wa zaidi ya miaka 70 ikifikia 70,64644. Seneti hivi majuzi limehimiza Wizara ya Leba kujumuisha wazee 350,000 zaidi kwenye mpango huo. Hata hivyo, kuna haja ya kushirikisha wadau zaidi katika mpango, kwani pesa zinazowekwa na serikali pekee hazitoshi ikilinganishwa na idadi ya wazee inayoongezeka.
It's actually a clarion call to all of us that you should support each other and that we should mind and be mindful of what happens in our environment, to our neighbors, to our friends, to our colleagues, and to those that we live with.
Moja ya ushirikiano kama huo ni ule wa wakfu wa kuwasaidia wakongwe wa Mama Ibado Charity na Kiligrit unaojumuisha maafisa wa zamani wa jeshi na watu wengine ambao wameamua kukwea mlima Kilimanjaro kukusanya pesa milioni 5 kwa mpango wa lishe wa wakfu huo.
Hence the idea of involving Kiligrit together with Mama Ibado so that we can help Mama Ibado in achieving more of what the project that they are doing in helping the poor.
Akiongea wakati uzinduzi wa shughuli hiyo, waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed alisema ipo haja ya dharura kwa wadau kushirikiana kuhakikisha kuwa makundi ya watu wasiojimudu katika jamii yanasaidiwa.
And so every month she would fill up her pickup with all sorts of provisions and take them to Isiolo. And in the middle of the next month, she would go to Kakamega and do the same, just to make sure that those that she grew up with would not suffer the indignity of hunger.
Wakfu wa Mama Ibado kwa sasa unawasaidia jumla wazee 650 katika kaunti za Kakamega na Isiolo.